Kuna mahali tuliishia siku ya Ijumaa kumhusu mpendwa wetu anaitwa Aaron. Tuliishia pale Aaron akitueleza yupo kwenye mahusiano ambayo mahusiano yamempa matunda makubwa sana. Matunda makubwa zaidi ni kufunguliwa gereji. Kiukweli anasema gereji inafunguliwa sio kwamba mimi nilikuwa na akiba benki. Kwa sehemu kubwa alifanya huyu madam ambaye sasa ni mtu wake, ni mpenzi wake. Lakini sasa wako kwenye michakato, duka la vifaa vya magari, tunasema spare za magari. Kuna mtu alinikumbusha hiyo, nimekumbuka spare za magari, duka linaenda kufunguliwa. Lakini yuko na mchakato, anataka akikamilisha hayo wamtengenezee issue fulani huyu dada, na mwisho wa siku waachane, lakini asionekane kama yeye ndo chanzo. Na huu ni ushauri kutoka kwa kaka yake, bosi wake, aliyekuwa bosi wake, mshauri wake, ambaye anamwambia tunaishi katika ulimwengu tunahitaji tutumie akili. Karibu sana msikilizaji, tuyasikie haya na tupige hatua pamoja. Tunaishi hapa duniani, mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi sana. Wanakwambia moyo wa mwanadamu ni kichaka. Tazama, mtu anakwambia I love you, nakupenda sana, lakini akizungumza anasema hapana, namuongopea, lakini anamwambia ni siwezi kuishi bila wewe, wewe ni mwanamke wa thamani sana. Lakini akikaa pembeni anasema huyu sio type yangu, niko tu hapa na bye bye time. Wewe hebu sikiliza huu mkasa wa ndugu yetu, rafiki yetu huyu anaitwa Aaron. Sikia huu mkasa rafiki yangu. Sikia huu mkasa rafiki yangu. Vijana, sikia huu mkasa rafiki yangu. Huu mkasa mzuri sana, utakutoa hatua moja, utakupeleka hatua nyingine. Katika harakati za maisha tunakutana na mambo mengi sana. Opportunity nyingine zinakujaje vile zinakuja, basi tupate nafasi ya kujifunza pia kupitia wengine. Aaron akiwa anashare nasi haya katika safari yake ya maisha, Aaron anasema hii ni safari yangu ya maisha mimi Aaron. Tunazungumza na kakaangu ambaye kiukweli anazidi kunipa matumaini makubwa sana, na hasa ananieleza feedback kwamba yule mtu wamefikia naye hatua gani. Maana alisema alikuwa yuko safari, sasa ananiambia yule mtu amesema hiyo kazi ni rahisi sana, yani niseme tu kwamba ni lini aanze kufanya kazi. Tulikaa na brother hapa tukawa tunachora mchoro, sasa tunachoraje ili tumpatie mshikaji kazi. Aliniambia huyu mshikaji yeye bwana waga anapendwaga na wanawake, yani ndio sifa yake. Kwa hiyo usije ukashangaa akaenda huko huyo mwanamke akamuelewa bwana, ukaanza kuumia baadaye. Hiyo ni tahadhari ambayo mimi nakupa, kwa sababu mshikaji yuko vizuri. Mimi nikamwambia brother, sasa hapa sisi tunachokitafuta ni nini? Si hata huyo mshikaji akiamua kumbeba amuoe kabisa, akiamua amweke awe mke wake wa pili, sisi tunajali nini? Sisi hatutaweza kujali chochote. Kwa nini hatutajali chochote? Kwa sababu tutakuwa tumekamilisha mission yetu. Ina maana ni yeye ndo atakuwa amesaliti hiyo mahusiano, and mimi nitakuwa niko na amani moyoni, itakuwa hivyo. Akasema yes. Ehe, tunafanyaje? Akasema kwanza inabidi ajue location za mazingira yake ya kazi. Cha kwanza inabidi ajue, kwa sababu point ya kukutania ina maana ndio tujue ni maeneo ofisini anapenda kwenda wapi. Ina maana ili yeye amkamate. Tukawa tunaongea na brother hapa, mimi nikamwambia yani yule kusema kwamba maeneo yake ya ofisini kwamba labda anatoka na gari anafanyaje, wanakutana au wanaenda ofisini kwao, mkaona hiyo inaweza sound sana. Brother akaniambia wewe ndio unamjua, wewe sasa sema hapa sasa. Nikamwambia labda tupange deal, yani tupange appointment. Yani huyu mshikaji kwanza tukutane naye na mimi, usio wewe unamueleza, mimi nimueleze vitu anavyopenda, yani nimpe feedback yote. Alafu siku tuwe na kidate, yani tutoke out. Ina maana Aaron anasema mimi pamoja na mpenzi wangu tutoke twende sehemu, alafu huyo mshikaji awepo. Alafu kwa mfano kama mwanamke wangu akipata opportunity akaenda toilet, huyu mshikaji amfuate, alafu aende kule ataombe namba ya simu.
Yani si unajua uko na mtu alafu mwanamke anaweza akatoka labda, alafu kuna mtu mwingine akawa amemuelewa akababai time ili apate hata namba hivyo yani. Basi bro akasema poa, kwa hiyo hapa mpango mzima ni kukutana naye. Nikamwambia ni hapo tu tukutane. Na kweli brother aliarrange hicho kitu, kwa tukakutana na watu tatu. Jambo mezani ndio hili. Ehe. Kwa hiyo hapa ina maana mwanamke wangu ndio yupo sasa hivi, tuko kwenye michakato sasa hivi ya kufungua duka. Kwa ina maana huu mchezo tunaanza kucheza mapema. Ina maana kwa mfano kama duka limeshafunguliwa sasa, vitu vilishawekwa na nini, huku huyo mshikaji anaendelea kumsumbua, ina maana sitakuwa na muda mrefu sana na huyu mwanamke. Ina maana penzi litakufa, lakini mimi taendelea kwa sababu kwani nani sio matatizo. Kwa mfano kama hii garage mmiliki ni mimi, sina share na mtu, ni mimi yani amesupport hivi, lakini kwenye upande wa duka tulishauriana, lakini mimi naona huyu ni mwanamke ambaye yani yeye hana shida yoyote, yani ni mwanamke ambaye hana shida na anaamini kwamba mimi ni future husband wake. Yani unakuwa na mwanamke alafu ana imani kwamba wewe ndio utakayemuoa kwa namna ambavyo mnaishi, kwa namna ambavyo mnafanya vitu vya maendeleo. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Arone. Tuko tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu na sisi tunayowasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Arone. Arone anasema ni mazungumzo. Ni mazungumzo ambayo mimi pamoja na washikaji zangu hawa tunapanga mikakati. Nikwambie, huyu mwanamke wangu akichomoka hapa, yeye ni mwamba. Yeye ni mwamba. Mshikaji kwanza, mtu wa mazoezi. Picha linaanza. Unajua wale wanaume fulani hivi unakuta mwanaume anajipenda, mwanaume giant sana. Alafu sio mnyonge yani, ni mtu ambaye yuko vizuri pia, yuko vizuri pia. Yes, unakuta yuko vizuri pia kimaisha, yani ni mtu ambaye ukitazama mapungufu yake labda ni kwenye tabia zake tu, lakini kimuonekano, namna anavyoongea, kielimu na mambo mengine, hakika hakika huyu mtu tumempata sahihi sana. Tulianzia wapi? Arone anasema nilimpa wazo mshikaji ambalo na yeye alipokea vizuri kwamba sisi tutatoka, kwa hiyo siku tutampanga. Nilimwonyesha huyu mwanamke kwenye picha, alimuona na akaniambia, sasa mbona naona kama mwanamke mzuri, nini shida sasa? Yaani shida ni nini? Hata brother wangu alicheka akasema ndio hivyo, kipenda choroho bwana, moyo umegoma, moyo umegoma, moyo umependa pengine. Huyu naye anakomaa anataka ndoa, na pale alipomfikisha sio rahisi kama nilivyokuambia. Ndio hivyo. Akasema poa, basi haina shida. Kwa hiyo malipo mimi niliuliza pia, kwa sababu brother aliniambia tutampoza. Unajua alisemaje? Alisema nikwambie kitu, huyu hapa ni mshikaji wangu, yani akimwambia brother, amenielezea kiupana na kirefu. Kweli mimi shida yangu wanawake mimi waga na wakata mimi mwenyewe, yani hiyo ndio shida. Yani ninapendaga na wanawake sana, yani nikikwambia kwenye maisha yangu kukutana na wanawake ambao yani nikaamua kusumbuka kumpata na hesabu, yani ni kama na nyota fulani hivi kwa wanawake. Kwa hiyo naweza nikamnasa afu akanipenda akachanganyikiwa, unajua, afu baadaye wewe ukaja ukaanza kusema unajua nimeshamwambia brother, nimemtahadharisha. Afu na mimi nilivyo sipendagi sana kuumiza mioyo ya wanawake, unajua. Kwa hiyo waga na namna yangu mimi ya kumtuliza afu kumwacha taratibu. Kwa hiyo hilo ujue kabisa. Basi mimi na brother tukamwambia hilo halina shida ndugu yangu, yani tutakuwa umetusaidia. Basi tukacheka hivyo wote, na akasema usiwaze kuhusu pesa, wewe make sure tu kwamba unaweka gari mafuta, Unahakikisha utakapoanza kuchat na wewe mwanamke mawasiliano yawepo, na any date itakavyokuwa inatokea make sure utakuwa una pay. Yaani na maana atakuwa mimi nalipia hizo movement zote. Akasema kuhusu kunilipa huwezi kanilipa. Mimi nimeamua kufanya kwa sababu huyu ni bro wangu. Kwa hiyo gharama utalipia zozote zitakazo. Kama atakuwa nampeleka shopping, sitaingia mfukoni mwangu, itakuhusu wewe. Zawadi yoyote ambayo nitakuwa nimeiandaa, mafuta na kila kitu itakuwa ni juu yako. Basi tukasema poa poa, asante asante. Ikawa hivyo, tumekamilisha mazungumzo. Basi mimi na mpenzi wangu tupo kwenye michakato. Unajua sasa hivi michakato, mpenzi wangu ananiuliza, ehe baby umefikia wapi? Maana yeye sio field yake. Ehe, kwa hiyo ananiuliza mengi, mimi namwambia baby nimefikia 1 2 3. Ehe, sasa hivi namwambia 1 2 3 kwa sababu tulipata frame sehemu nzuri tu kabisa. Ina maana kama mimi nitakuwa na vitu, yani kwa mfano ofisini kwangu garage, gari inahitaji spare, inahitaji vitu, ina maana nitaenda kuchukua dukani, si tena kuangalia kwenye maduka ya watu. Na niliwaza kufungua duka maeneo ya pale pale, nikaona hapana, nifungue sio kujihudumia na gereji yangu tu, kuwahudumia pia wenye gereji nyingine na wenye uhitaji mwingine wa vifaa. Kwa hiyo tulipata center nzuri zaidi kwa hii biashara. Basi ilikuwa hivyo. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Aaron. Aaron anasema frame imepatikana na soon, soon, very soon duka linaenda kufunguliwa. Na nitaanza kwa udogo udogo, lakini mipango tunategemea tutakuwa na safari pia kwa ajili ya sisi wenyewe sasa kuanza kufanya biashara kwa ukubwa zaidi. Lakini kwa sasa hivi kuna watu ambao wao ndio shughuli zao hizo wanazifanya. Kwa hiyo ndo tumepata kuzungumza nao kwa awali hivi tunaanza, kwa sababu halitakuwa kwamba ni duka kubwa, yani kwamba tuna yani kubwa, sio kubwa na vigezo vyote, lakini sio yale makubwa sana. Yes. Aroni anasema basi nilimwambia mpenzi wangu, na yeye alikuwa anasema baby tupate time tutoke twende sehemu hata mbali kidogo tukae tuchill, kazi zizipo na nini. Kwa hiyo nikamwambia baby unaonaje tutoke Jumamosi? Wapi? Nikamwambia baby nikupeleke sehemu kuna music, umetulia, tu enjoy, ukitaka kuogelea, yani mazingira kama hayo. Nataka tutumie muda mrefu sana tuwe pale. Akaniambia poa. Haya basi kweli siku ile tukatoka na mpenzi wangu tukaenda mpaka hiyo location ambayo mimi sasa nilishaongea na mshikaji kwamba bwana jiandae, na nikamwambia hela mafuta nimesha kutumia, kwa sababu hapo nilishatuma, yani namwambia hela mafuta nishamuingizia, kwa sababu hayo ndio mapatano yetu. Same fulani fulani fulani. Akaniambia poa. Kwa hiyo nije muda gani? Nikamwambia sasa wewe muda wote utakaona sawa, lakini sisi tutakuwa muda fulani. Akasema poa. Nikamwambia na nimetuma hiyo na hela ya vinywaji, yani ina maana mafuta na vinywaji akiwa kwenye yale mazingira. Akaniambia poa. Kwa mimi nimefika na mpenzi wangu pale, tumekaa tunapiga story, tunakula, tunakunywa, tunafanyaje, ana furaha kama kawaida ya wanawake, lazima atasimama aende maliwatoni na nini na nini. Kwa hiyo kuna muda akasimama akaenda maliwatoni, yule mshikaji akaniambia mimi naanza kufanya kazi. Nikamwambia poa. Kweli mimi nikawa nimetulia pale, nimekaa. Kweli mpenzi wangu alichelewa kuja. Yaani kitendo cha kwenda maliwato sio kitu cha muda mrefu, lakini alitumia kama dakika kadhaa. Akarudi. Basi na mimi nikaendelea pale kufurahia na nini na nini hivyo, na hakuniambia chochote. Mshikaji akaniambia sasa mimi kazi yangu nimemaliza leo, ameshanigei namba. Nikasema wewe acha uongo bana, amekupa namba? Akasema yes, amenipa namba. Yaani tuna chat. Nikamwambia amekupaje namba? Akasema ah. Yaani unipe kazi tena uweze kunihoji tena, wewe nishakwambia mimi naondoka hapa, niende zangu kwenye mishe zangu, kazi ya leo mimi nimeshamaliza. Yaani sikuamini. Yaani hivi mtu ametoka tu hivi, mtu from nowhere ameenda amempa namba.
Basi nikatulia pale, nimetulia, tumekaa na mpenzi wangu yuko anafurahi, yani yeye anafurahi, hajui kinachoendelea. Tumemaliza pale moja kwa moja, basi tukamaliza shughuli, ndio hivyo tumemaliza, tukaondoka, tukarudi nyumbani. Mimi nikamtumia message mshikaji, nikamwambia wewe kirahisi ipo umepata namba? Akasema hii kazi naimaliza ndani ya muda mfupi sana, na wasiwasi hii kazi inaweza ikawa inaisha kabla hujakamilisha misheni yako. Hii ndo ubaya sasa. Kama ni hold hii namba, nitulie nisianze kumtafuta na nini, au huu ndo wakati sahihi. Mimi nikamwambia tutachat basi, tutaongea. Kwa hiyo mimi nikawa tu nimetulia, tukalala pakapambazuka, ikawa ni Jumapili. Mimi nikamwambia mpenzi wangu, sababu alikuwa anapumzika sikio, nikamwambia nataka niende kwenye mihangaiko, alafu taenda pia kwa brother, nataka nimuone, ni kuna issue naye nataka niongee naye. Akaniambia poa. Arone anasema nimetoka Arone anasema nimetoka nikampigia simu yule mshikaji, akaniambia hawezi kuonana na mimi, yuko very busy. Kwa hiyo nikaenda kuonana na brother. Nikamwambia, akaniambia ameniambia. Na mimi ameniambia pia, aliniambia kazi tulompa amemaliza, na akaniambia pia asije akaenda speed alafu kabla sisi tukawa hatujakamilisha mission yetu, kwa sababu alivyomuona yule dada namna alivyoongea anaona kama ni rahisi kumkamata. Nikamwambia wewe hivi nyie wanawake hasa yaani unajua mimi nimejiuliza sana maswali. Aka sasa wewe unauliza maswali ya nini Arone? Unauliza maswali ya nini? Maswali mengi ya nini? Yaani unataka hapa mshikaji aanze kukwambia nilikutana naye nikamwambia 1 2 3. Achana na hizo habari. Wewe ujue kwamba tumepata mtu sahihi kwa ajili ya kufanya hii kazi. Au wewe unaona moyo wako unaanza kugaili. Sema bwana, haya mambo kabla hayajachachamaa, nikwambia huyu mshikaji mzee wa kazi. Kuna watu bwana wana nyota za mabinti, ndio ukisikia ndo hawa. Yaani hakuna mwanamke anaweza akachomoa. Huwezi ukajua anamwingiaje apate namba, yeye ndo anajua. Sasa unajua ni bora hata yule mwanamke angeniambia labda mpenzi wangu nimechelewa, unajua nimekutana na mtu 1 2 3, akanyamaza kimya. Basi nikamwambia poa. Akasema hujanipa jibu, tumwambie hold kwanza hii namba au aanze kazi. Mimi nikamwambia hatuna cha kupoteza, aanze kazi, aanze kazi. Akasema poa, hapa tu ni kumwambia aanze kazi. Basi nikampigia pale, nikamweka loudspeaker, nikamwambia niko na bro hapa. Akasema hey, niambieni, niambieni. Yaani nyinyi semeni tu su. Mkisema tu su, naanza kazi, naanza kazi. Nilivyomuona yeye anasema anamuita huyu dem. Yaani nilivyomuona nikichelewa sana. Yaani hapo nimechelewa. Hiyo ni wiki ya tatu. Nimechelewa hapo. Yaani kwamba hapo hapo ndo amechelewa, ni amebembeleza wiki ya tatu. Ka. Kwa hiyo ina maana mwenzetu wiki moja tu anaweza akaamka naye huyu. Na bro akasema ina maana umemwona mwepesi kiasi hiki? Yani huyu mbona, yani huyu mbona mimi sipotezi muda wala sina mikakati mingi kichwani sina. Mimi najua mwanamke ukitaka kumuingia kumuini najua. Yaani nilivyomuona tu vile nimezungumza naye vile dakika chache nini akawa mwepesi akanipa namba, yani mimi najua. Ni mimi tu labda nisitake. Lakini kama hivyo hilo limeisha mbona. Poa, basi anza kazi, wewe utajua wewe mwenyewe, utajua wewe mwenyewe bwana. Akasema poa poa. Basi tumetulia sasa. Kwa mimi nimetulia. Bro naye ndio hivyo anasikilizia kazi, yule mshikaji ameanza.
Sasa mshikaji akiwa na chati na mwanamke wangu, ananipa feedback. Yani ana chati alafu ananipa majibu ya mwanamke wangu vile alivyosema. Sasa alinitumia baadhi ya chatting ambazo wamechati, yani kisehemu. Yule mshikaji anamwambia hivi, I say, wewe ni mwanamke mrembo mrembo, umenitajia miaka yako, lakini mimi bado siamini. Yani mbona kama nakuona yani kama ni binti wa miaka labda 32 hivi, yani siamini miaka yako, unanidanganya. Ina maana wewe ni mwanamke unayejitunza sana. Yule mwanamke wangu anamjibu anamjibu kama kucheka, anasema ni hivi nilivyokuambia ndo ukweli. Anamwambia yule mwanaume, anamwambia basi wewe ni mwanamke una udongo mzuri, una udongo mzuri sana, na yani tangu nilipokuona ninatamani nikuone tena na tena. Mimi sasa nasoma vile vile message. Hivi kwa mambo marahisi hivi jamani. Sasa jamani, nyie wanawake hao. Sielewi. Sielewi. Mtu ananasa, yani mtu kashanasa kwenye mtego kirahisi hivi jamani. Anacheka cheka huko. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Aaron. Siku njema ni hii, nami ni yetu Aaron anasema hii ni safari yangu mimi Aaron nimepitia, naamini katika maisha ambayo tunaishi mambo mengi kama vijana tunakutana nayo katika utafutaji. Yes, kuna muda unatamani ufike mahali fulani na unaamini kuna mtu anaweza kukuvusha, kuna watu wanaguswa na harakati zako wanataka kukusupport. Inawezekana ni mwanamke kama ambavyo mimi kwenye maisha yangu nilikutana na huyu mwanamke akanipenda na akainvest kwangu, lakini moyo wangu mimi ukawa mnyonge, haukuwahi kumkubali, na nikaona hapana, sitaki kuendelea kuishi maisha ya utumwa, na nikapata mbinu mbadala ya kufanya ili mimi niwe safe. Aaron anasema basi ni muda wa kutulia na kuendelea kupata feedback kutoka kwa mshikaji. Mimi ni narudi, unajua sasa hivi tunaishi na huyu mwanamke. Kwa narudi na nakumbuka aliniambia mshikaji, uko wapi? Nikamwambia niko home. Akasema uko na huyu mwanamke? Nikamwambia yes, nipo naye hapa. Akasema nampigia simu. Nampigia simu sasa hivi. Nikamwambia it's okay. Akapiga simu. Nikaona tu simu ya mwanamke wangu inaita. Hakupokea. Akapiga tena simu. Simu haikupokelewa. Simu iliita kama mara 5 hivi. Hakupokea simu. Akaniambia ngoja nifanye issue nyingine kwa sababu naona hapa kama amegoma. Yani amegoma kupokea simu. Nikamwambia it's okay, atapokea, labda mazingira atakuwa anaogopa, ananiogopa. Akasema poa, ila nimemtumia message. Akanitumia message ambayo amemtumia. Akamwambia kipenzi, sauti yako tu mimi. Yani hivyo tu, kipenzi, sauti yako tu mimi. Nikamwambia amesemaje? Mwanamke wangu alimjibu kwa sababu alikaja akanirejeshea tena jibu. Akamwambia siwezi kupokea simu, I'm very busy. Na mimi niko namwangalia mwanamke hapa, namwangalia mwanamke anahangaika hapa, anajifanya na shughuli za hapa na pale nini. Lakini mambo ndio yanaendelea kama hivyo. Siku ile ikapita. Mshikaji akaniambia, nilipata muda wa kuongea na huyu dada. Nikamwambia ehe, mazungumzo yenu nini zaidi? Akaniambia tumeongea naye, unajua kwanza niliomba appointment ya kuonana naye akanigomea. Nikajua ni mapema sana, kwanza leo siku ya ngapi? Lakini kikubwa zaidi ameniambia yeye ni mke wa mtu. Ndicho kitu alichoniambia. Nikamwambia okay, kwa hiyo umemwambiaje? Mimi nikamwambia mke wa mtu sio dhambi. Kukutana na mtu hata kama ni mke wa mtu sio shida. Kwa hiyo nimemwomba appointment nyingine. So mimi nitakuwa busy kidogo. Naomba please nifanye, kuna issue zangu mimi nafanya, alafu nikipata time Nitaendelea kufanya hii issue. Mimi si nimejitolea kufanya bwana, nyi wala sasa msiwe na wasiwasi. Mimi nikamwambia poa. Hivi ndivyo ambavyo harakati hizi zilikuwa zinaendelea. Kuona mimi huku sasa mipango yetu ikawa inaenda vizuri. Mimi na mpenzi wangu hapa tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri. Kumbuka mimi na mwanamke mwingine ambaye huyu ndio mwanamke anautuliza moyo wangu. Yaani hapo ndo nikienda najifeel kama mimi ni mwanaume, niko na mwanamke. Yaani ndo natamani huyu mwanamke kwenye maisha yangu nije nimuoe. Yaani huyu ndo awe wa kwangu. Lakini sasa sina uhuru naye, sina furaha naye, niko na mwanamke ambaye sina furaha naye na siwezi kumuintroduce mwanamke wangu, yani yule ambaye nampenda. Familia na nini sasa hivi wameshamjua kutokana na namna ambavyo ana facilitate, kwa sababu yeye ni mtu anajitoa. Atafanya hiki atajitoa, atafanya hiki anajitoa, na mazingira kama hayo. Aaron anasema basi tulitulia kama wiki, kulikuwa na utulivu. Ina maana yule mwanaume hakumcheki huyu mwanamke wangu. Siku moja nakumbuka huyu mwanamke wangu aliniambia, yani wanaume sasa sijui nyinyi mna nini? Nikamwambia kwa nini? Akasema basi tu. Yaani unakuta mtu tu from nowhere unakutana naye anakuambia nimekufananisha, nimekufananisha. Unamwambia mimi sikujui, anakung'ang'ania kwamba nimekufananisha, anakutaja mpaka jina, unajiuliza labda kwenye movement zangu za kazi. Alafu mtu anageuka anakuwa msumbufu. Mimi nikamwambia mwanamke, unazungumza kuhusu nini? Maana naona kama unazungumza peke yako, mimi sikuelewi. Akaniambia unakumbuka siku zile tuliendaga, akanitajia ile sehemu. Nikamwambia ndio. Anasema basi siku zile kuna muda nilikuwa nimetoka afu nikakawia kama kurudi, hukunoti kitu. Nikamwambia sikufuatilia mpenzi wangu, sikufuatilia. Ulichelewa kurudi. Mimi sinajua mambo ya wanawake ambao utakuwa umeenda bado watu wanataka sijui kujiweka sawa. Akasema hapana mpenzi wangu, siku zile nilichelewa, sema wewe ufuatiliaje sana vitu. Nimekutana na huyo mkaka. Jamani huyo mkaka kwanza kanichangamkia. Si ananiambia, yani ananiambia kwanza ananisalimia, nikamwambia ananiambia mpaka ananitaja jina langu. Sasa mimi nikasema huyu nimekutana naye wapi? Akaniambia utakumbuka tu, ananitaja na jina langu na nini. Kwa hiyo akaniomba sana nimpe namba. Nikampa namba. Sasa nikampa namba kwa sababu gani nilimpa namba? Nilihisi labda ni kweli inaweza ikawa labda kwenye movement zangu za kazi nimekutana na mtu kama huyo, alafu nikampotezea wakati labda ni mtu shai kufanya naye kazi, tunakutana na watu wengi. Lakini huwezi amini, nimekaa nimefikiria niishe kukutana naye wapi yule kaka. Picha hata haipo. Lakini nikwambie mpenzi wangu, kaka ananisumbua. Mimi niko mbona hatari tena. Jambo letu tena limeharibika. Nikamwambia ehe, yani ananisumbua baby. Mwanaume ananisumbua sana. Yaani sasa hivi ametulia, si toka lini naona ndo ametulia kunisumbua. Namwambia nikumbushe, ananiambia yani wewe uko hivyo toka siku zote, yani siaminigi kama una hiyo miaka. Maanake aliniambia hivyo, nikamtajia na miaka. Yani ananiambia vile vitu ambavyo hata zile mawasiliano ambayo alichati naye alikuwa ananitumia umo umo, yule mwanamke anapita kunielezea. Mimi nikamwambia mpenzi wangu, unajua kuna wanaume wengine kila mwanamke wakimwona mbele yao wanamtaka, lakini mimi waga naamini makosa ni ya mwanamke, kwa sababu wanaume wameumbiwa tamaa. Yani tamaa, tamaa, tamaa. Kwa hiyo ni msimamo wa mwanamke mwenyewe. Kwa mfano hivi, wewe mwanamke wangu, wewe ni mrembo mzuri, unavutia. Kwa hiyo ni vile tu kujiheshimu kwamba mimi nina mwanaume wangu ambaye nampenda, tunapendana, na hata jisikia vizuri kuona siku anasikia habari kama hizo. Na mimi unajua na roho ndogo, sio unanijua. Siku kwa mfano nakuja kukutana na kitu kama hicho, ina maana nitakuwa very disappointed. Akaniambia najua mpenzi wangu, najua. Nimemwambia mimi ni mke wa mtu, lakini kaka king'ang'anizi, nina mblock. Nikamwambia na hilo ndo la maana. Hilo ndo la maana. Kuona mimi nikamuunga mkono kana kwamba hivyo. Sasa nikamtafuta brother, nikamwambia brother, unajua huyu mwanamke kaniambia kuhusu mwanaume kumsumbua. Yuko usiniambie. Niko yeye. Usiniambie. Si tukajua hii kazi inaenda ukingoni inakuwaje tena? Nikamwambia Brother akasema ukashtukia. Nikasema hapana, kwa connection gani yashtukie? It's not easy, sio kitu rahisi, sio kitu rahisi kushtukia. Sema tu labda huyu apendi watu wa type ile. Mimi nikamwambia brother, akasema eti, nikamwambia nahisi yani atakuwa sio watu wake. Unajua yule anaweza akani mwanaume ni kweli vile unamuona yuko vile, lakini kuna aina wanawake hawapendi wanaume wa vile. Sasa na maana yeye anapenda watu kama wewe hivyo, yani kama mimi sasa, maana mimi sio giant, yani sio mtu mkubwa nini nini na mwili mkubwa nini handsome handsome, yani nikipita hapa wadada washoboke. A hapana, mimi wa kawaida tu, labda anapenda watu wa namna hiyo. Tukajadili hapa kweli, na brother akamcheki mshikaji akamwambia, bwana, umesikia huku mwanamke kashafunguka kwa mwenza wake, akamwambia bwana, kuna mwanaume ananisumbua moja mbili tatu, yuko hawa waongo bwana. Kweli nakwambia amna bwana, ndio nakwambia. Na mimi nikamwambia, nikaongea naye nikamwambia, huwezi amini, ananiambia siku zile, kumbe wewe hapo ulianza kumwambia kwamba unamjua, unamfananisha, ukamwita jina lake na nini, ukamwambia nipe namba utakumbuka, ndio mlipopeana hapo namba. Ukaenda ukawa unataka unaforce aonane naye, na yeye kaniambia anakublock. Mshikaji akasema hiyo ni makeki ya wanawake. Ndo yani hivyo wewe usitake ni amue mimi kuingia kazini. Huyu nikiingia kazini mimi nikisema yani ndo kasema hivyo. Sasa mimi nawahakikishieni, nisipompata huyu mwanamke mimi, tulieni. Nisipompata mimi huyu mwanamke, labda mimi sio fulani, akitaja jina lake. Yani msivunjwe moyo na hayo maneno. Kazi niachieni mimi. Mnajua advertising yangu mimi. Achomoi yule nilivyomwangalia machoni achomoi hata kidogo. Kazi niachieni. Basi sisi tukacheka hapa hivyo, tukaambia bwana tumwachie, na nikamwambia bro, wewe si ndio unamwamini? Akasema unamjua, hebu tumpe muda bwana, tumpe muda. Kweli inaonekana mke wangu, yani mwanamke wangu alimblock huyu mshikaji. Hapo akati haya yote yanaendelea, duka na lenyewe likawa linaendelea huko, tunaweka mambo vizuri kwenye duka na tunashukuru Mungu alijalia, kwa sababu kuna pesa ambazo mke wangu yeye ndo alikuwa anazipambania ili mwisho wa siku tukamilishe kila kitu ambacho kinatakiwa. Alikuwa anafika ukingoni kukamilisha. Kwa hiyo jambo la kushukuru, na mimi huku nazidi kumpetipeti mke wangu, nakuwa napenda kumuita my wife, my wife, my baby, mrembo wangu, mke wangu mzuri, maneno kama yani ya kumvuruga mtu, mtu unamvuruga kichwa anavurugika, yani akigeuka anavurugika. Wewe unamvuruga mtu, anajua ndoa hii hapa, anajua hapa mimi nikwambie nishapata mwanaume future husband. Hakuna cha future husband, watu tuna mipango hapa, tuna mipango. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Aaron. Aaron anasema basi bro ananiambia si huko mambo yanaenda vizuri. Nikamwambia hapa yani mambo yanaenda sawa hivi sasa, hivi sasa muda sio mrefu. Tumetulia. Nakumbuka siku hiyo mshikaji alinicheki, mshikaji sasa yeye mwenyewe alinipigia simu akaniambia mambo yameanza kwenda kwenye line. Nikamwambia kivipi? Akasema asi ameniblock kweli, nimetafuta namba nyingine, nimeongea naye nikamwambia wewe unaniblock hata kama unaona labda mimi ni kero, sisi wote ni binadamu, yani hasa unafikiri mimi najisikiaje? Kwa hiyo nimepata nafasi ya kumweleza, hata naona na yeye nimuelewa, ameelewa. Akasema sorry, unajua nilikueleza mimi ni mke wa mtu, so sipendi usumbufu, unanipigia muda simu, wakati mwingine niko na mme wangu inakuwa ni ngumu kupokea kwa sababu sina maelezo ya kujitosheleza kumwambia mme wangu, naona. Lakini sio kama mimi ni mtu mbaya au sipendi kuongea na watu, napenda, lakini sipendi kuhatarisha sana mahusiano yangu ambayo nimeyajenga kwa muda mrefu. Ndio maneno ambayo huyu kaka ananiambia. Akasema lakini nikamwambia angalau tungeonana basi, na akaniambia kuonana na mtu sio shida, yani sio shida yeye kuonana na mtu, ni yale ambayo anataka kuongea na mimi baada ya kuonana. Na mimi nimeshajua unataka kuongea kitu gani na nimeshakwambia haiwezekani. Ndo alivyomwambia. Nikamwambia kwa hiyo unaonaje? Akasema Nipe muda, nipe muda. Mshikaji anajiamini akasema nimpe muda. Basi tukawa tumetulia, mambo yanaendelea, duka likakamilika, mzigo huu hapo, mzigo huu hapa, kitu dukani, na kijana wangu nishamwandaa hapo, na mimi nakuwepo mara nyingi nyingi, duka hilo hapo. Jamani, nimefungua duka la spare za magari, si kuna mtu ananielewa? Nimefungua duka la spare za magari, tena ni hapa hapa mjini. Maisha yangu sasa hivi jamani, maisha yangu yamebadilika. Ushakutana na mwanamke akakubadilishia maisha? Ndio mimi. Ni moyo tu umegoma, moyo tu ndio uliogoma kumpenda huyu mwanamke, yani moyo ulikataa kabisa. Nakumbuka brother aliniambia kuna watu wanadate na watu wazima, wewe wa mama mashangazi hawajawahi hata kufunguliwa kiduka. Basi mimi sasa hivi ndio nasema una date na mtu mzima for nothing. Wewe si unakuwa kijana akili una. Mimi sasa ndo maneno yangu siku hizi. Yaani wewe kijana, kijana kabisa uko unapambana na mtu likubwa, mtu mkubwa, mnene. Uko unapambana leo unakukuluka, unakukuluka kwa why? Kwa benefit ipi? Shauri yao vijana hawa wasiokuwa na mipango. Maana hapa hakuna halafu, kuna nini? Kama hata kuwezesha kubadilishia maisha, hilo lishanga zile faida gani? Hayo ndo maneno yangu sasa hivi mimi, maana nimempata kweli mtu ambaye amenibadilishia maisha na nilimshukuru sana. Unajua maisha ya kuigiza, yani unamwambia mwanamke baby, nitakupenda siku zote za maisha yangu. Uongo, uongo. Lakini yote juu ya yote, duka limefunguliwa, mipango inaendelea. Mshikaji naye anasema naenda slow slow, huyu mtu hataki speed, huyu mtu hataki speed, tulieni, huyu mtu hataki speed. Sasa sisi mambo yetu huko yanaendelea vizuri. Mimi sasa hivi naenda dukani, niko kwenye gereji yangu, niko na maisha yangu. Unajua maisha yamebadilika. Unajua sio mimi yule nilikuwa nafanya kazi chini ya huyu bosi wangu. Maisha yamebadilika sana. Maisha yamebadilika. Alafu nikwambie hii hela huyu mwanamke katoa wapi? Hii mpaka tumefanikiwa kufungua hapa ile duka, kakopa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Aaron. Nikushukuru sana msikilizaji kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Mimi na wewe tutaonana kesho. Usiku mwema.